Kaka vipi?
Safi vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa. Mbona kama una wasiwasi? Shida nini?
Si ndugu yangu.
Eh.
Nilikuwa naulizia kwa mzee Masenta ni wapi? Ya.
Ah, sawa. Sasa Huku ulipokuwa unaenda huku sio.
ndio. Sasa ni wapi nielekee?
Penyewe ni hapo. Umeona njia hii?
Wapi?
Hii hapa hii.
Hapa?
Eh, unyoshi kwenda huko. Huko ni mashambani. Wewe unapita njia, alafu unanyoosha utaenda huko mbele, utakuta kuna nyumba moja afu pale nilipopita kuna watu pale wamekaa nje.
Ndio.
E, utawaulizia pale maana ni karibu na pale watakuonyesha.
Sawa sawa.
Sawa.
Acha basi mimi niende.
Haya sawa.
Sawa sawa.
Huyu atakuwa na shida gani? Mbona kama anawaza na wasiwasi? Na anauliza kwa huyo mzee ambaye anazijua siri nyingi za hichi kijiji. Atakuwa tayari kashaharibu huko mlimani. Maana huko mlimani wanasemaga akishaharibu mtu tayari mizimu inakasirika afu inaanza kuua watu ovyo. Sasa nadhani huko kuna jambo litakuwa limewakuta. Lakini sawa, tutajua wenyewe.
Sasa huyu mwanangu Eliza naye sijui ameelekea wapi? Hapa naweza nikamtafuta yani mpaka nikachoka. Ninachokaga kweli yani.
Nimuulize huyu mzee. Ngoja nimuulize huyu mzee. Hodi mzee.
Karibu kijana wangu, karibu.
Mzee. Kumbe ni wewe.
Kijana wangu, karibu.
Asante.
Karibu, ngoja nikuangalizie kiti huko.
Ah, sawa sawa.
Karibu kijana. Karibu sana kijana wangu.
Asante mzee. Asante sana, nimekaribia.
Habari za huko?
Ah, ni nzuri.
Ndio kijana wangu.
Ah, mzee lakini sio njema sana.
Kivipi tena kijana wangu?
Ah, yaani mzee wangu. Na mashaka makubwa mimi. Kama ulivyoniambia mwanzo.
Ndio ndio.
Tulikutana kule ulikuwa kijiweni.
Sawa sawa.
Ya, mzee. Huko tulipotoka ni majanga.
ndio Kijana wangu, tena majanga gani?
Ni majanga sana. Unajua mzee, kule wakati unatuelekeza twende mlimani.
Sawa.
Aisee, ni majanga makubwa sana.
Mmefanyaje kwani huko? Mmefanyaje tena?
Ya, ni kweli. Tumeharibu.
Mmeharibu?
Ndio mzee. Ah, maana tulikuwa na wenzangu.
Kijana wangu.
Ndio mzee.
Hebu niambie, wenzio kwanza wako wapi?
Mzee, kwa kweli.
Ndio.
Wenzangu wamekufa.
Fanyaje? Wamekufa kwa sababu gani?
Walikosea masharti. Kama ulivyoelekeza mwanzo.
Sawa. Ilikuwa kuwaje? Hebu nieleze imekuwa kuwaje?
Mzee.
Ndio.
I say, yani hapo umeharibu kila kitu. Lakini mimi niliwaambia vijana wangu, niliwaambia kabisa kwamba mkishafika kule mlima Mizenga Tumbi msivunje masharti. Sasa hebu uone umeharibu utaratibu wote. Sasa inabidi hapa twende kwa mganga, kwa mtaalamu.
Ndio. Mganga gani tena mzee?
Kuna mganga mmoja yuko huko kusini. Yule mganga anaitwa Maganga Ganga, mganga OG kabisa. Sasa inabidi twende kijana wangu, ili tukaweke mambo sawa kabla hayajaharibika.
Sasa mzee, nikwambie, sisi tulishaenda kule tumefukuzwa.
Ndio. Kama wewe ulienda peke yako, ungekuja mimi hapa kwa mzee Masenta mwenyewe.
Tulienda watatu, lakini tulifukuzwa baada ya kufika pale.
Sawa, sasa sikiliza. Hapa inabidi turudi tena kwa mtaalamu. Sawa?
Sawa?
Sasa kijana wangu,
Ndio mzee.
hapa tunaenda kwa mtaalamu. Tunaenda kumaliza kila kitu. Yaani usio na wasiwasi.
Lazima niwe na wasiwasi babu. Sasa babu,
Ndio kijana.
nilikuwa na wazo. Sasa huku kwa mganga tunapoenda Mbona kama sielewi, mbona moyo wangu yani haukai sawa.
Vipi? Wasiwasi wako nini kijana? Nilishakwambia yule mganga mimi namwamini, mambo yote ataweka sawa.
Sasa babu, sikiliza nikwambie.
Ndio.
Unajua tatizo liko hivi. Mwanzo sisi tulienda. Ila sasa tulipofika pale, kabla ya yote akawa ametutambua.
Yule anaona.
Lakini sasa hatukusaidiwa, tulifukuzwa.
Aliwafukuza?
Ndio.
Sasa hayo mambo wewe achana nayo. Niachie mimi, mimi nitaenda kuongea naye. Kila kitu kitakaa sawa.
Sasa
Wewe kijana wangu usiwe na wasiwasi.
Hodi.
Tushafika kwa mganga.
Hodi. Mganga kalala. Hodi.
Mganga.
Babu, mshike babu.
Labda amelala usingizi huyu. Ngoja tujaribu kumwamsha. Mtaalamu. Dokta. Mganga. Mganga.
Babu. Mbona kama amekufa? Mzee, hebu ngoja kwanza.
Huyu sijui kalala usingizi gani huyu?
Ngoja kwanza hebu.
Hebu mkague kijana wangu.
I see.
Vipi?
Mzee.
Kulikoni?
Mzee. Amekufa.
Amefanyaje?
Chukua fimbo tuondoke mzee, chukua fimbo tuondoke. Mzee, fanya haraka tuondoke, mganga amekufa.
Wangu.
Naam.
Nimeumia sana kufariki kwa yule mganga ambaye tunamtegemea kijijini kwetu. Kijana wangu, nimesikitika kabisa kufariki kwa yule mganga. Yaani nimeumia sana kijana wangu kufariki kwa yule mganga. Ndio mganga tunayemtegemea hapa sisi kijijini kwetu. Yaani sasa ndio umeharibu kila kitu. Mimi nilikwambia kwamba mkifika kule mlimani msivunje masharti. Sasa hebu ona, umeharibu utaratibu wote kijana wangu. Sasa nakupa taarifa na habari. Siku nyingine kijana wangu, popote pale utakapokwenda, ukifika kwenye miji ya watu, sawa Uzingatie yale yote utakayoelezwa na wenye mji.
Sawa. Ndio.
Sijui unanipata vizuri?
Nakuelewa mzee.
Imeniuma sana. Sasa hebu ona, umebaki mkiwa. Sipati picha yule bonge yule, sijalikimbiaje huko. Uzingatie sana hayo kijana wangu, sawa?
Ndio.
Siku nyingine usije kurudia. Mimi nilikwambia, mimi ndo masenta wa masenta. Nilikwambia kabisa ukifika kule uwaambie na wenzio, huo mlima una miko. Sasa umeharibu kijana wangu.
Sawa mzee, nimekuelewa. Nitazingatia kwa hayo.
Sawa, siku nyingine msifanyage hivyo.
Huu ndio mwisho wa filamu hii ya Mizenga Tumbi. Tunawashukuru sana wafuatiliaji wote wa chaneli zetu. Haya ndiyo walioweza kukutana nayo huko walipokwenda mlimani.
Baada ya kuzingatia yale walioambiwa na mzee, lakini wapo waliopuuza, hawakuweza kuzingatia kabisa. Yaloweza kuwakuta ndo hayo kama mlivyoweza kuyaona. Wamekufa wote na kuweza kubakia mmoja tu ndiye aliyeweza kusalia. Lazima tuweze kujifunza mengi. Kila unapokwenda sehemu, unapoenda kukutana nayo, basi tuzingatie yale ambayo tunakutana nayo katika eneo husika. Tusipende kupuuza wala tusipende kufanya vitu ambavyo tunajivunia sisi, bali tuangalie utawala ulioko una mamlaka gani. Hivyo ndivyo tutaweza kufanikiwa na kufanikisha mambo yote yaweze kwenda sawa. Ndio maana hawa wanafunzi wa chuo walishindwa kuweza kufanikiwa kutimiza lengo lao na ahadi yao, kwa sababu walishindwa kufanya vile ambavyo walitakiwa kuweza kufanya. Ndio maana wakaweza kuangukia wengi sana katika kifo. Tujifunze vitu vingi sana. Asanteni sana, tunawapenda. Mwandishi wako ni Yohana Makole, kameramani Charles Maganga OG. Asanteni sana, thanks for watching.